Sembu, nipo kipande hapa, nimekuja kufanya challenge moja kwa moja. Nimekutana hapa blaza mmoja. Mimi naitwa Mr. Sembu, mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Nocha.
Naitwa?
Nocha.
Nocha. Hapa nilikuwa na swali moja hapa napenda kuuliza.
Ndio.
Hivi ni kwa nini ukiangalia wavuvi wengi wale wa samaki dagaa, sio? Kwa nini mara nyingi wanapenda kutumia TMDA wakati wa uvuaji wa samaki?
Kwa sababu inakuwa ndio ipo hivyo. Wanafuata taratibu.
Kwa hiyo unasema sana, unashauri kwamba wavuvi wakitumia sana TMDA wakati wa uvuaji wa samaki inakuwa ni bora kuliko kuacha kutumia TMDA?
By the way inakuwa ni bora kwa sababu unajua ukiona kitu kina issue basi ni faida. Ingekuwa sio bora singekuwa natumia.
Kwa hiyo TMDA ni bora kwa wavuvi wanavyozidi kuitumia.
Ya, ni bora, ni bora. Kwa upande wao ni bora, ila sijajua. Ila kwa upande wao kwa yule anataka kuitumia ni bora.
Aha. Kwa hiyo kwa mfano tunapokuwa tunaendelea kula samaki zile za zenye TMDA, wewe unaonaje, ni nzuri au sio nzuri samaki za namna hiyo?
Hiyo inategemea kwa watu ambao wanatumia. Inategemea kwa watu ambao wanatumia wenyewe kwamba kama wanaona ni bora wataendelea kutumia, lakini kama sio bora ya kutaka ni kuchagua. Yeah.
Kivumbi leo.
Mr. Sembu, umeweza kumsikia blaza hapa. Usisahau kushare, kucomment katika YouTube channel yangu Mr. Sembu. Enjoy the show. Shut up sana.